Tazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Taarifa za KTN Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku ambayo kama ilivyo ada hapa kwenye KTN Leo tunajadili masuala ya afya, lakini hii leo mambo yatakuwa tofauti, maanake katika sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa tunakuletea mjadala wa wagombeaji wa urais wa shirikisho la soka humu nchini. Baadaye nitaweza kukueleza wagombeaji ambao tayari wamefika katika makao makuu ya Standard sehemu ya Green Park, ambapo tutakuwa tunakuletea mjadala huu moja kwa moja. Kabla ya hayo yote basi tupate vidokezo. Seneta wa Mandera na wabunge watatu wakamatwa na polisi kuhusiana na matamshi yao ya makaburi ya pamoja huko Mandera. Kioja cha jeneza kushika moto maiti ya kiwandani huko magharibi mwa Kenya. Na mtu mmoja kati ya watatu duniani yumo katika hatari ya utapiamlo, yasema ripoti ya lishe bora ya mwaka huu. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Owiti. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetangaza tarehe rasmi ya uchaguzi kuwa Jumanne Agosti tarehe 8 mwaka wa 2017. IEBC inapania kuongeza idadi ya wapiga kura kwa zaidi ya milioni 8. Usajili huu mpya wa wapiga kura unatarajiwa kuanza kutekelezwa mwezi Februari hadi Machi mwaka ujao. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula pia atafahamu hatima yake ifikapo tarehe 20 mwezi ujao. Francis Mtalaki alihudhuria kikao cha leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
The next general election date will be held on Tuesday, August 8th, 2017 at 6 a.m. as per the Constitution of Kenya.
Kama vile alivyonena mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, kila sekunde au dakika ndivyo tarehe ya kupiga kura inavyowadia. Kilichoko sasa ni shughuli ya kuwasajili Wakenya zaidi waliohitimu umri wa kupiga kura kuweza kutekeleza haki yao ya kikatiba ifikiapo Agosti mwaka 2017.
The Commission will conduct a 1-month mass voter registration exercise from 14th of February to 15th of March 2016.
Kilele cha shughuli hii ni kuwasajili Wakenya milioni 8 zaidi kama wapiga kura wapya ili kufikisha idadi ya Wakenya milioni 23.4 watakaowachagua viongozi wao wapya katika kipindi cha kati ya mwaka 2017 hadi 22. Hii ni tofauti na wale Wakenya ambao waliopo katika mataifa ya nje ambapo kila jimbo linatakiwa kuwa na zaidi ya wapiga kura 3,000.
Out of the budget of 22 billion for the comprehensive mass voter registration, the Commission received only 500 million shillings. The shortfall has serious implications on the registration exercise.
Kando na hayo, Moses Wetangula anatazamiwa kufahamu hatima yake iwapo ataondolewa kwenye sajili ya wagombea viti au la kabla ya tarehe 20 Januari, pale pande zote mbili zitakapopewa muda wa kutoa ushahidi wake mbele ya kamati teule. Aidha, IEBC ipo mbioni kuchambua majina ya waliotia sahihi katika mchakato wa Okoa Kenya. Kutokana na hilo, wamedai kuwa wapo tayari kuandaa kura hiyo ya maoni iwe kabla ya uchaguzi au hata pamoja na uchaguzi mkuu ili kupunguza gharama ya shughuli hii. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukielekea kaunti ya Kakamega sasa, kioja kimekikumba kijiji cha Enyapora katika kaunti hiyo pale moto ulipozuka kimazingaumbwe na kuteketeza mwili na sanda ya marehemu usiku wa manane katika nyumba alimokuwa amelazwa. Lofty Matambo anaripoti kamili kuhusu kioja hicho ambapo mwenda zake anaripotiwa kugombana na mumewe vikali kabla ya kufariki.
Kilio, huzuni na simanzi vikiambatana na masaibu maradufu.
Wakazi wa kijiji cha Enyabora, Mumias ya Kati, kaunti ya Kakamega, wakiomboleza mauko ya mpendwa wao, huku wakistajabu kioja kilichofika mwili wa marehemu.
Kifuniko ya sanduku ya jeneza ilipuka na kuanguka kando. Ilipoanguka kando, hawa walitoka nje mbio, wakakuja wakachota maji wakamwagia moto ambao ulikuwa umewaka kwa mwili wa marehemu.
Inaripotiwa kuzuka kwa moto huo katika jeneza la mwenda zake Evelyn Were Ndombi mwendo wa saa 7 usiku wa Jumatano katika nyumba alimokuwa amepumzishwa ili kusubiri mazishi hapo kesho Ijumaa. Moto usiojulikana chanzo chake ulianza kuiteketeza miguu ya marehemu pamoja na vazi lake.
Hiyo nyumba kulikuwa tuna taa ya stima ambayo ilikuwa inawaka na hakuna mtu aliingia pale akaweza kuwasha moto, manake hao walikuwa wakiangalia. Kwa hivyo tunaweza sema huenda ikawa ni mazingaumbwe.
Marehemu ambaye hakujaliwa kupata mtoto ni mke wa kwanza wa mzee Fred Ndombi aliyemsaidia baadaye kuwa wake wawili. Inasemekana ugomvi ulikuwa umeitawala ndoa yao kiasi cha bwana kumpiga na kumvunja mkono mkewe. Mahakama ikaamuru marehemu ajengewe nyumba mpya, kwani banda hili ndilo lililokuwa lake. Nyumba aliyojengewa ikakamilika ikiwa tayari amefariki. Wakazi sasa wanadai marehemu aliagiza kutoingizwa ndani ya nyumba hiyo mpya, na wanashuku kwamba huenda hicho ndo chanzo cha kioja cha leo.
Kana kwamba marehemu hakupendezwa na hiyo nyumba mpya, manake ndugu zake wanasema alikuwa amewaambia iwapo nyumba itajengwa mpya ni sharti waingie na bwanake.
Kwa kuhofia jingine kubwa liwapate, wamepanga kumsitiri marehemu siku ya leo badala ya kesho kama ilivyokuwa imeratibiwa, mbali na kuwa mwili wake tayari umeanza kuharibika. Lakini kwanza
Kufuatana na hayo, nina hakika lazima kuna tambiko litafanyika, kwa sababu hili tukio hatujawahi shuhudia siku yoyote. Hii ndio mara ya kwanza.
ni kisa kilichoiacha mbari hii ya Wanga bila majibu. Na ijapokuwa ushirikina unaripotiwa kukithiri katika maeneo haya kiasi cha wenyeji kuamini kwamba maiti wanao uwezo wa kutaka watakayo yatendeke, hiki cha leo wanasema hakina mfano. Lofty Matambo, KTN Leo.
Ndio mazingara hayo kutoka kaunti ya Kakamega. Mahakama ya Juu imeagiza tume ya huduma za walimu iwalipe walimu waliostaafu kuanzia mwaka 1997 fedha zao za kustaafu. Hili ni agizo la pili la mahakama baada ya koti ya rufaa kutoa uamuzi sawia na huu kwamba walimu hao 52,000 walipwe jumla ya shilingi bilioni 42. Iwapo TSC itatii agizo hili, basi walimu hao wataweza kupata marupurupu yao.
Of this journey. These all the funds that belong to the retired teachers. The judgment, you can find them in the copies of the judgment. The High Court in Nakuru has already issued what you call contempt proceedings. And you'll notice from the judgment of Supreme Court yesterday, they declined to give any stay, and they also observed the fact that there is an to arrest the CEO, TSC, and take her straight to committee. So there is no time limit because already there is contempt proceeding that is already pending before the court. And all we need to do, if they can't act on it, we will not hesitate within a week to make sure that the TSC boss goes where the order directs that she goes to committee.
Mtazamaji, napumzika kidogo, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini kwanza katika sehemu ya kamusi ya leo, katika siku hii ya Alhamisi, kuna hili neno mazingara ambalo watu wengine hulitumia kutoa maana ya mazingira, lakini mazingara ina maana sawa na mazingaombwe. Sasa mazingara na mazingaombwe ina maana gani? Tujifunze katika kamusi ya leo.
Mahakama ya Kenya imetajwa kuwa katika hatari ya kuathiriwa pakubwa na visa vya rushwa kwani vimeongezeka mno tangu mwaka 2010. Utafiti uliofanywa na shirika la Transparency International umebaini kuwa visa hivi vimepungua kati ya maafisa wa polisi. Ni Kuambua anaarifu.
Kulingana na utafiti wa shirika la Transparency International, Kenya ipo katika nambari ya 4 kwa upokeaji wa rushwa nyuma ya mataifa ya Burundi, Uganda na Tanzania, huku Rwanda ikiripoti visa vichache zaidi. Ripoti hiyo inasema kuwa Kenya imeandikisha mabadiliko katika ufisadi kati ya mwaka 2010 na mwaka 2014, huku idadi ya ufisadi katika kitengo cha polisi ikionekana kupungua.
Improvement is of course marginal, but it is important to note, especially for an institution that has had a bad reputation when it comes to bribery.
Vita dhidi ya ufisadi hapa nchini vikiendelea kunoga, mashirika yaliyo na majukumu ya kukomesha tatizo hili ndiyo yanaripotiwa kuwa na uwezo mkubwa kuhusika kwenye ulaji mlungula.
The judiciary in Kenya, as you can see, registered an improvement between 2010 and 2012, but this seems to have reversed in 2013 and sustained in 2014, such that in 2014, the judiciary in Kenya was ranked as the most bribery-prone judiciary in the region.
Utafiti huo unaonyesha kwamba polisi na mahakama wana uwezo wa kiwango kikubwa kupokea hongo, huku Wakenya wakieleza sababu yao kuu ya kutoa hongo kama njia ya kupata huduma.
The fight against corruption in this country will reach an irreversible stage when we can say without any doubt that those who have broken the law, those who have engaged in corruption, will be prosecuted successfully, that they will be jailed, and what they have stolen will be recovered. I think we are far off from that.
Ulegevu wa serikali katika kupiga vita ufisadi umekuwa sababu kuu ya Wakenya wengi kutokuwa na hamu ya kuripoti visa vya ufisadi kwa hofu kuwa huenda hakuna hatua itakayochukuliwa. Ni utafiti uliobaini kwamba wengi hawatoi taarifa kuhusiana na utoaji wa rushwa, hatua ambayo inalemaza vita dhidi ya ufisadi. Wanasema kwamba iwapo tuko tayari kupigana na ufisadi, basi ni lazima kila mmoja awe tayari kutoa taarifa. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Seneta wa Mandera Billow Kerrow amehojiwa na polisi baada ya kukamatwa mapema leo alipowasili muda mchache kutoka Mandera. Alikamatwa na wabunge wengine kutoka kaskazini mwa Kenya katika uwanja wa ndege wa Wilson na kupelekwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi. Kerrow anadaiwa kutaja kuwa kuna udhibitisho wa kupotea kwa watu kutoka eneo la Mandera katika muda wa miaka 3 iliyopita, huku akidai kuwa KDF ilihusika katika kutoweka kwao. Saida Swaleh ana taarifa kamili.
Ilikuwa kama mchezo wa karata, huku kadi ya mfalme ikifichwa mgongoni. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery akiwataka wote wale walioeneza uvumi kuhusu kuwepo kwa makaburi ya watu waliouliwa kiholela na kikosi cha KDF kuomba msamaha kwa Wakenya kabla saa 24 kuisha. Na seneta wa Mandera Billow Kerrow akatii amri na kuomba radhi baada ya mwili mmoja tu wa Isnina Mohamed kupatikana eneo la Lethe, kaunti ya Mandera, lakini haikuwa dawa.
This morning, to our surprise, we were arrested at Wilson Airport, where we were put in 5 vehicles of a flying squad. Myself, Mohammed Mahmoud of Mandera West, Senator Billow Kerrow, Senator Mandera County, Shaban Isaac Lefe, and Mheshimiwa Abdulaziz Ali Farah of Mandera East. We were escorted here as if we were terrorists in very high-speed vehicles.
Issued a statement to the effect that KDF was behind extrajudicial killings in Mandera. The second, it was relating to the existence of mass graves in Mandera. So I did a statement on that.
Seneta Kerrow anasema kuwa licha ya kuandikisha taarifa na idara ya upelelezi, Haitafuta maandiko yaliyo ukutani. Matamshi yake ya hapo awali akiwa ameyatoa kulingana na ripoti alizopokea kutoka baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo, na baada ya upekuzi kufanywa ikamlazimu kuwaomba Wakenya msamaha.
We found it necessary, in fact, to issue an apology to the Kenyans, not to Nkaissery. We have nothing to apologize to a guy called Nkaissery, with all due respect, who has a lot to apologize to the people of this country for the atrocities he committed himself while he was in KDF in West Pokot.
Nkaissery akiwa ametoa amri ya idara za usalama kuwachukulia hatua wote wale waliovunja sheria kwa kupaka tope idara za usalama nchini.
In his statement yesterday, he stated that I lead a group that is determined to destroy this nation. And he said that I am a leader of a group that supports a terrorist network and so forth. So I think it's really unfortunate that as the person in charge of internal security in the country can make those kind of ridiculous statements. Because
Aidha, kamati ya bunge ya usalama imetaja kuwa haielewi ni kwa nini kiongozi wa CORD Raila Odinga alisafiri hadi Mandera baada ya kutajwa kuwepo kwa makaburi ya watu waliodaiwa kuuliwa kiholela.
He thrives on people's misfortune and hopelessness. False reports of non-existent mass graves lit fire on his antenna. He swung into action and hurriedly flew to Mandera.
Raila alisafiri Jumatano katika kaunti ya Mandera alikozuru kaburi alimozikiwa Isnina Mohamed. Kulingana na Waziri Nkaissery, Isnina alikuwa na uhusiano na wanamgambo wa Al-Shabaab na kupatikana siku mbili baada ya kuripotiwa kupotea kwake. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo, lakini kabla ya kuingia katika taarifa zetu, nataka kukumbusha tu kuwa kwenye KTN News kuanzia mwendo wa saa 1:30 tutakuwa tunakuletea mjadala wa wagombeaji wa urais wa shirikisho la soka humu nchini kwenye KTN News katika sehemu ya pili ya KTN Leo. Hata hivyo, mshambuliaji wa Gor Mahia Michael Olunga ameteuliwa mchezaji bora wa kandanda mwaka 2015 katika tuzo za Foya zilizoandaliwa hapo jana. Wachezaji wengine waliotuzwa ni Boniface Oluoch aliyeshinda tuzo ya mlinda lango bora, Karim Nizigiyimana akatawazwa mlinzi bora, naye Frank Nuttall akachukua taji la mkufunzi bora.
Kwa hamu na gamu, wengi walisubiri kutuzwa kwa vigogo wa kandanda nchini baada ya kukamilika kwa msimu wa mwaka 2015. Hatimaye siku hiyo ikawadia, na baada ya densi na kutumbuizwa kiasi cha haja, ikawa ni zamu ya mibabe wa mwaka huu kutunukiwa.
The winner, ladies and gentlemen, is Michael Olunga, Gor Mahia.
Baada ya kutoa mabao 19 katika ligi kuu nchini, hii ikiwa ni kati ya mabao yake 40 katika michuano yake yote msimu huu, Michael Olunga akatajwa mchezaji bora zaidi mwaka huu, huku ushindi wake ukija na pesa taslimu shilingi milioni 1.
What I can really tell you is that you've seen 60% of Olunga. This is not the real Olunga. I'm still yet to give my 40%. So next season, I want to start with a bang, and I also want to stand out and being counted. Just like I said initially, players, they've been overlooked, especially in the education level. And my interest to this scene in KPL has really changed the view of the education. So I also want to break that jinx that say that when you win the best player of the season, that you never perform.
Mlinda lango wa Gor Mahia Boniface Oluoch ambaye alimaliza michuano 19 bila ya kufungwa bao lolote, huku akiwa amefungwa mabao 12 pekee msimu uliokamilika, akatajwa mlinda lango bora zaidi. Hii ikiwa ni mbele ya Faruk Shikalo na Jairus Adira wa Chemelil Sugar.
Mathare United, Eric Johana.
Mchezaji wa Mathare United Eric Johana Kubasu akawa stadi wa kiungo cha kati, huku akimpiku Khalid Aucho na Bernard Mangoli.
Haijakuwa rahisi. Ukiangalia competition ile nilikuwa nayo iko rahisi. Kuna watu wamekuwa wako na more experience ya ligi kunishinda, lakini nimeemerge kwa victorious. Una thank to God na unaendelea kuwork hard.
Next year unajua ni season nyingine mpya, na next year Tutajaribu tuwakal tena tuone vile itakuwa, lakini hopefully next year itakuwa poa zaidi, zaidi hata ya hii.
Ikawa ni Kogalo tena, huku Karim Zigimana akiwa beki bora zaidi mwaka huu, huku mkufunzi wake Frank Nuttall akiridhishwa na ufanisi wake kama kocha bora zaidi mwaka 2015, ikiwa ni mbele ya mkufunzi wa Ulinzi Stars Bwana Robert Matano.
Na mtazamaji, naarifiwa kuwa muda haunasi, lakini si neno, manake kwenye awamu ya pili ya taarifa hizi za KTN leo kwenye KTN News tutakuwa tunakuletea mjadala wa wagombeaji wa urais wa shirikisho la soka humu nchini FKF, na kama unavyoona katika runinga yako, picha unazozipata ni za maandalizi ya mwisho mwisho ya mjadala huu ambao utafanyika katika muda usiokuwa mrefu kwenye KTN News. Naarifiwa kuwa tayari wagombeaji watano wameshawasili hapa katika makao makuu ya Standard jijini Nairobi. Gor Semelango, Nick Mwendwa, Ambrose Rachier, Sami Sholei na Semi Ayina. Naarifiwa kuwa Sam Nyamweya amesema hata kuwepo. Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.